Kama unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hass kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Kulikuwa na mchezo kati ya Simba na Mbeya Kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, na moja ya tukio kubwa ambalo limetokea kwenye mchezo huu ni goli la Simba ambalo walikuwa wamelipata kipindi cha pili. Baadhi ya wachambuzi wengine wamekuja na maneno kadhaa, akiwemo mchambuzi wa Clouds FM amesema kwamba mchambuzi Privadinho kwamba ni fedhea kwa mchezaji yupo kwenye eneo la offside, hapaswi kunufaika na deflection au mchezaji mpira uliookolewa na kipa, sio goli halali kisheria. Another joke kutoka kwa mshika kibendera. Alikuwa akimlalamikia mshika kibendera kwa kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Privadinho, mchambuzi wa michezo, akaendelea kulaumu na kusema kwamba deflection is offside kisheria. Hii ya mchezaji wa Mbeya Kwanza ni deflection dribble, dribble player na dribble save that was deliberate save to not play. Na mtazamaji, nimekuwekea hapo kwenye skrini yako kama unaweza kutazama kwamba akajaribu kuonyesha namna mbalimbali mchezo ambavyo unatakiwa uwewe na system ambavyo goalkeeper anavyotakiwa kuwepo, lakini Privadinho kimsingi anasema lile lilikuwa sio goli bali mchezaji wa klabu ya Simba Meddie Kagere alikuwa tayari ameshatengeneza offside. Na mchambuzi mwingine wa Wasafi FM Edo Kumwembe amemjibu Mwigulu Nchemba, amesema kwamba Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, yani ukiweka VAR viwanja watakao kumbuka zaidi ni Simba na Yanga. Matukio kama ya kuonewa Mayele jana ni machache sana kwa timu kubwa, wadogo ndo wanaonewa zaidi, plus na Azam. So hizo pesa bora tuzipeleke katika nyasi bandia. Akamaliza Edo Kumwembe akamjibu fakti mchambuzi wa Wasafi FM. Hii Edo Kumwembe amejibu hivi baada ya Mwigulu Nchemba kuzungumza na watangazaji wa sports wa Clouds FM kuwa goli ambalo Simba Sport Club wamelipata leo lilikuwa ni offside au goli ambalo lilikuwa sio sahihi, na walijaribu kuzungumza na Mwigulu Nchemba akajibu majibu ambayo Edo Kumwembe alijaribu kuyaweka hapa, na hapa unaweza ukaona namna Edo Kumwembe alivyojibu ni namna gani na goli lile ambalo walikuwa wamelipata Mbeya Kwanza lilivyoweza kutafsiriwa na mwamuzi. Wachambuzi wanaeleza hapa kwa kina, unaweza kufuatilia hapa ili kujua nini kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye mchezo wa leo kati ya Simba Sport Club na Mbeya Kwanza.
Kuelewa naielewa pointi yako ya kwamba kuna vipaumbele vingi, lakini kwa mimi mtazamo wangu, kama inawezekana kwenda vyote kwa pamoja kwa namna ambavyo kasi ya teknolojia inakuwa, sio ni dhambi. Labda Njenge, wewe una mtazamo gani kwa hili la Mwigulu Nchemba La mheshimiwa?
La Mwigulu? Mimi kusema kweli naungana na mtazamo wa Dauda kwa maana ya hata katika mtiririko wa sheria 17 za soka. Sheria namba 1 inazungumzia uwanja.
Uwanja.
Maana yake ni lazima kwanza kwenye hili eneo tuhakikishe tumejitosheleza. Kwa mfano hata ukiintroduce hii issue ya VAR, unajaribu kuangalia kwa aina ya miundombinu yetu ni viwanja vipi ambavyo ni proper kwa matumizi ya hiyo VAR.
Teknolojia.
Unakuja kugundua kwamba bado tuna kazi ya kufanya kabla ya kufika kwenye VAR. Na hata ukiangalia mataifa ambayo yamefikia stage ya kutumia hii teknolojia kwenye maamuzi, tayari wameshapiga hatua kubwa sana kwenye maeneo mengine, na ndio maana wamefika kwenye hiyo stage. Kwa hiyo tuna kazi nyingi sana za muhimu za kuzifanya kabla ya kufikia kwenye stage ya kuyafikiria makosa haya ya waamuzi.
Na kujaribu kuwaza solution kuwa ni VAR ambayo ni teknolojia kubwa ambayo itatugharimu. Kwa hiyo hizi gharama hebu tuwekeze kwanza kwenye maeneo mengine ambayo ni ya msingi zaidi. Mimi naungana na mtazamo wa Shafi, tuboreshe viwanja, tuwekeze kwenye maeneo mengine kama academy.
Tuboreshe kwanza viwanja.
Sijavutiwa na performance ya timu.
Lile ni goli, ni offside kwa mtazamo wako?
Ni offside, ni offside.
Mtazamo wake ni offside.
Ni offside.
Sawa. Mtazamo wake anaona ile ilikuwa ni offside, na nafikiri tutahitaji pia ufafanuzi zaidi ya hawa wataalamu wa sheria watuambie kwamba vipi.
Yes.
Kwa mtazamo wa kila wa macho ya kawaida hivi ni offside. Watu wote nimeona wanafanya hivyo, lakini kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kuna vile vitu ambavyo viko vya wazi na vingine ambavyo sio vya wazi, vinahitaji sasa taaluma za watu zitumike, lakini kwa sababu mwisho wa siku na limeshamnufaisha mtu, tunasubiri tupate ufafanuzi kwa wahusika na tunaendelea kuwatafuta, tukiwapata hapa basi.
Kabisa. Ni kweli.